Kuchaguliwa ni maisha yake, uthamani wake ni kujitunza. Tunza, tunza maisha yako, tunza ule uthamani wako, utunze, utunze. Niwaambie siri, hata humu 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 tulimo humu humu, unaona, hakuna anayeweza kuchagua kitu kibovu humu, hakuna anayeweza kuchagua kitu kibovu humu humu. Hata tukisema leo, jamani, vijana ambao hawajaoa simameni, wanasimama wewe. Haya, mabinti ambao hamjaolewa simameni. Haya, vijana, umeona wapi? Nenda pale ulipoona, utaona wanavyohangaika. Yaani wanahangaika wanaangalia kitu ambacho ni chema, kilichojitunza, kilichojitunza ndicho watahangaika kutafuta. Kila mtu anataka kile kitu kizuri, kile kitu kizuri kilichojitunza, kimetunzwa, ndicho mtu atatafuta hicho. Hata mimi wakati sasa ndo umefika wa kutaka kuoa, nilihangaika kweli kweli, unaona, nilihangaika. Kanisa lile sio kama hivi, kanisa kubwa lina warembo yani zaidi ya 200 300 hivi hawajaolewa, unaona. Na mimi nilikuwa na tai yangu inaning'inia mpaka inapita kwenye magoti. Ndio tai, nikuonyeshe picha zangu siku ukipata neema, nikikuonyesha picha zangu. Tai sio hizi mnazovaa ninyi akina Eric hizi. Tai bonge la tai afu linaning'inia mpaka karibu na linapita magoti hapa. Alafu suruali zile za tana pana hivi buga. Unaona? Sio za kubana za sasa hivi hizi. Buga lu. Unaona? Kitembea hivi. Wacha kabisa tu. Mabinti usingizi ulikuwa hawaupati usingizi. Wewe kijana unakobeka kobeka tu nguo. Unafikiri mabinti hawa hii digital hii, unafikiri wanakubali kubali tu. Huo wanaangalia sema mtu mwenyewe hata kupiga pasi apigi pasi, anavaaga tu. Unaona? Kizazi hiki ni kingine. Huo wanafuatilia mpaka kitanda unacholala. Siku hizi wanatochi wanamulika mpaka chumbani kwako kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ujitunze, wewe kijana jitunze, tunza na maisha yako, tunza mwenendo wako. Tunza, unaona? Tunza uthamani wako. Kuna wakati utatakiwa wewe, kuna wakati utakuja, yani mtu anakutaka wewe. Saa nyingine wataenda kuuliza kwa majirani, majirani si ndio humu ndani. Hebu niambie yule binti yukoje? Ndio, yule binti ana majivuno. Kiburi yule binti anajiona. Ndio, hafai. Unaona tu watu, Mungu yu mwema, kumbe Mungu yu mwema, lakini anaangalia. Sasa huyu binti hakana umbo, hakana chochote, lakini si naona kama mtulivu sana. Unaona? Sasa, yule yule ndo atakufaa. Atakufaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapochaguliwa wewe unakuwa wa maana. Kwa hiyo ukiwa wa maana na wewe jionyeshe kuwa wa maana. Bwana asifiwe. Sio umechaguliwa kuwa wa maana alafu wewe mwenyewe uko hovyo, unataka maisha ya hovyo. Unaona? Kwa mfano, mwingine anaweza kachaguliwa kwenye ofisi fulani nzuri kabisa, afanye kazi kwenye ofisi nzuri ile. Lakini bwana yeye hataki maisha yanayofanana na ofisi. Anakobeka kobeka tu vinguo yani. T-shirt sijui t-shirt la aina gani. Unaona? Limeandikwa tu mgongoni Arsenal. Ndio anavaa ofisini. Yaani unamtazama unasema. Alafu Mungu anasema ni huyu mwenyewe kwanza hata shauku yenyewe ya mafanikio wala hana. Yaani hata shauku ile. Unaona? Mwingine hata mke anataka tu mke tu, yaani yeyote yule. Sema yeyote yule tu. Unaona? Yeyote tu yule. Unaona? Bora liende. Sasa yeyote hiyo Angalia na maisha yenyewe huko baadaye, ni yoyote ya hovyo tu, yaani chochote kinachoangukia kula, hata kama ni mfululizo siku 3 kisamvu, nitakula kisamvu tu, unaona eh, yeyote.